Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi bana huwa hataki kumwacha salama Zari the Boss Lady licha ya kuwa siku hizi Zari simsikii akimzungumzia mwanadada huyu Mange Kimambi, lakini yeye kila kimisi lazima aje amposti. Na hapa amechukua video ni ya nyuma by the way, video ambayo ilikuwa inaonyesha Zari the Boss Lady alikuwaga anajaribu kuonyesha jinsi alivyobadilika sasa hivi, shape la nyuma alivyobarikiwa, nyama zimekuwa ni nyingi, alafu tumbo limekuwa ni dogo. Yeye Mange Kimambi anamuitaga ni kama vile kuna wadudu fulani hivi weusi, kama vile mchwa fulani hivi, mchwa ambaye anakuwa kiuno chake kimekatika, yani kiuno chake kinakuwa ni kidogo sana, alafu kinakuwa huku nyuma, yani kama vile unavyoonaga nyigu ama nyigu dondola wale, yani unakuta ka kiuno kadogo alafu huku mzigo unakuwa ni wa kutosha kweli kweli. Sasa huyu dada anafananishwa na mchwa. Huyu dada anafananishwa na mchwa na Mange Kimambi. Baada ya kuposti hiyo video ambayo inakuwa inaonyesha Zari the Boss Lady akiwa anajiangalia angalia. Of course Zari amebadilika sana, na kama ni surgery kweli imefanya kazi, kwa sababu ukiangalia jinsi kiuno kilivyo, kiuno chake cha Zari kilivyobadilika sasa hivi, alafu ukiangalia pia jinsi tumbo lilivyokuwa, alafu nyuma jinsi alivyojaliwa manyamanyama ya kutosha, basi unaona surgery imehusika, kwa sababu ukiangalia mwaka mmoja nyuma, miwili nyuma, Zari the Boss Lady hakuwa hivi, hakuwa katika muonekano huu, lakini sasa hivi ndio hivyo ameshakuwa mzuri, amekuwa wa kuvutia sana, na ni mila ambayo wanaume wengi wanapenda sana. Sasa Afrika, kwa Afrika walio wengi asilimia kama 85.6, akiwemo ndugu yangu Captain, wanapenda maumbo ya hivi. Wanaume wanapenda sana maumbo ya hivi. Mwanamke amefungasha nyuma kidogo, mzigo wa kutosha, alafu ukiangalia tumbo lake likiwa flat kiasi hiki, basi wao wanasema kwamba yes, mashallah, nimepata mwanamke ambaye ni wa ukweli kweli kweli. Sasa Mange Kimambi amekuja kupost hiyo video, hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo imepostiwa na Mange Kimambi. Halafu tuje uone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa na dada huyu. Kama kutoka kuangalia video unamuona Zari the Boss Lady alivyo mwembamba kweli kweli, na tumbo hamna tena, yale ya manyama nyama si manini hakuna. Sasa hivi unaambiwa dunia, unaweza ukawa unavyotaka, unaweza kuwa unavyotaka, kwa sababu siku hizi unakwambia mara tumbo limeshakuwa kubwa, mimi nataka nibaki na tumbo kama nilivyokuwaga bado ni kibinti kidogo. Pesa yako ndio itakufanya uwe jinsi ulivyokuwa ukiwa bado mtoto mdogo, kipindi bado uko binti wa miaka 15, 16, tumbo lilikuwa hauna. Kwa ukiwa na pesa unafanya kile ambacho wewe unakitaka na unakiona kabisa hiki hapa nitapendeza, nitakuwa mzuri zaidi. Pesa yako tu ndio itakufanya uwe unavyotaka kuwa. Sasa baada ya kuposti video za Mange Kimambi akaja kusema kwamba ni kama mchwa fulani hivi, akaweka emoji ya mchwa, wadudu hawa, yani jinsi alivyo, kiuno kilivyo, ni hatari kwa kweli. Yani hata apendezi kabisa wala havutii kabisa kabisa. Wewe sio kwamba Mange utaacha lini uchokozi? The caption for me jamani, nimecheka kweli kweli, lakini uchokozi utaacha lini? Mange Kimambi wewe unaonekana una chuki na huyu dada. Mange Kimambi akamwambia kwamba nikikua nitaacha, sasa ni utoto tu unanisumbua, nikikua nitaacha kumwongelea Zari the Boss Lady, lakini sasa hivi utoto unanisumbua sana, kwa hiyo siwezi kuacha, nitaendelea mpaka mwisho.
Huyu akaja mwambia kwamba nitakuchapa wewe, kwa kweli umezidi sasa jamani. Wasema yani ni uchokozi mtupu. Yani Zari kwa kweli, yani Zari sijui kwa nini tu na alishamkosea nini huyu dada. Kila siku lazima atafute sababu, hata kama Zari the Boss Lady ipo kimya, Mange anamchokoza mwenyewe. Wasema dada Mange, nataka kukonda kama wewe, nisaidie bana, mimi natamani niwe mwembamba kama wewe. Wasema kwamba I'm telling you, yani hapa Mange Kimambi ni mchokozi sana. Wasema Mange Kimambi nayo kweli mama Kenzo, ila wewe uchokozi sana. Zari ameshaacha kukuongelea wewe, lakini bado unajitokeza kumuongelea vibaya. Kikweli sio vizuri wala haipendezi. Wasema Kimambi, kumbe bi tukinao anavaa vigodoro. Wasema dada mchokozi wewe. Wasema kwamba dada mchokozi sana. Wasema kwamba wivu kwa shape za watu. Wasema kwamba wivu gani sasa jamani? Mange yuko kwenye diet kila siku hadi anapostia diet food kwa ambao mnataka kupungua. Angetaka huo mwili, it is just one trip to Turkey. Hebu mwacheni jamani, hizo sio style zake. She want a supermodel body, not a bantu body. Zari anapenda bantu bodies na Mange like anapenda skin bodies. Hivyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo Mange ni Mange na Zari ni Zari. Kwa hiyo mwacheni Mange Kimambi wangu. Huyu ni shabiki wa Mange Kimambi sana, nampenda kweli kweli. Inaonekana ameamua kumdefense, anasema kwamba Zari the Boss Lady anapenda bantu body, lakini mwanadada Mange Kimambi yeye anapenda mwili ambao ni mdogo, skin bodies. Wasa kwamba ila wewe ni mgomvi sana Mange Kimambi. Wasema Uturuki nasikia gorofa lao la surgery limeporomoka na sijui kama wataenda tena, hali ni mbaya sana. Kwamba wale watu wa surgery Uturuki nasikia gorofa lao limeporomoka na hajui kama wataenda tena huko kufanya surgery. Kwa hiyo maana yake watakuwa wanaishia hapa hapa Bongo na Afrika tu kwenda kufanya surgery. Lakini pia wanasema kwamba Nigeria pia watu wanafanya surgery vitu kama hivyo. Japokuwa kuna mdada mmoja alikuwa anatoa siku moja ushuhuda, anasema kwamba Nigeria bana alifanywa surgery ya matiti, lakini titi moja likawa limekuwa kubwa na mwisho wa siku likabasti. Kwa hiyo akawa anawaambia jamani, naombeni msije mkafanya surgery ya matiti huku Nigeria. Sio sehemu salama, sio sehemu nzuri kabisa. Maana yake mwisho wa siku unaweza kujikuta unapata madhara makubwa ya dunia. Mwisho wa siku ukasaulika kabisa jinsi ulivyokuwa. Usema makalio ya Zari alitaka nalitaka ila sio la hivyo. Makalio kama ya Zari nayataka, lakini sio kama hayo alionayo Zari the Boss Lady. Nataka yawe ya kawaida. Wasema huyu walimsajali vibaya, kama vile makalio yake yamekuwa na nundu ya ngamia. Wasema kwamba nimejikuta nacheka jamani, nimefunga jamani, Damange naomba uniache. Wasema hapana, halipendezi, sio kwa ubaya, lakini ila hili kalio lake halipendezi kabisa. Utanisamee, timu Zari mtanisamee pia. Wasema nimecheka hadi aise, wanawake siku hizi da, aise. Hapana, kwa kweli nchi na mambo ya Abuja. Mambo ya ajabu kweli kweli, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Wasema kwamba jamani, jamani, nampenda sana mimi Zari the Boss Lady na mara wa hata kama mkimsema vipi, huyu ni mwanamke mzuri, anajielewa, mpambanaji. Wasema kwamba unatamani akupe nyama Zari the Boss Lady, njoo utuchambie huyu mtungi wa shisha. Wasema kwamba raha ya Mange kuna kipindi anamisi kuchambana tena na watu anowaweza. Zari sasa hivi ametulia, lakini Mange Kimambi anamchokoza. Yaani ndo tatizo lake, Mange Kimambi anapenda sana ugomvi. Huyu mdada watu kashatulia sasa hivi, lakini Mange Kimambi anamchokoza kwa lazima tu ili aweze kuongea ili kesi iwe nzito. Tunakujua Mange Kimambi, ndo zako wewe, ndo zako. Kwa maana yake anatengeneza ugomvi ili Zari the Boss Lady akija kuongea Mange amlipue kweli kweli. Anamchokoza kwa makusudi, wakati Zari asivyo ametulia, hana ugomvi naye wala siku hizi hata muongelei kabisa. Lakini ndio hivyo, yeye anamchokoza, sasa utafanyeje? Ndio ustaa wenyewe huo jamani, lazima kidogo ujue kuna kutofautisha. Ukiwa star mambo kama haya ni lazima.